Mimi imani yangu, ofisi yangu na wakuu wangu wa mikoa na makatibu wetu tawala wa mikoa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba ajenda ya Mheshimiwa Rais, lakini katika ngazi ya mikoa wakiwa wasimamizi wakubwa wa shughuli za serikali katika mikoa hiyo, twende tukafanye mapinduzi makubwa katika sekta hii ya madini. Lengo letu kwamba yale tunayofanya sasa ikiwezekana tukayafanye zaidi kwa lengo kubwa, kwa sababu tukisimamia vizuri tutaweza kupata fedha nyingi ambazo zitatupeleka nchi yetu katika ule uchumi wa kati kama tunavyotarajia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, huu mkutano ni mkutano wa kazi, sio wa mbwembwe nyingi leo hii. Na ni kubwa kwa sababu kuna jambo moja na naomba niongezee kwamba niwashukuru tu wakuu wa mikoa walipewa assignment maalum na Mheshimiwa Rais. Ni mambo yale yale kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, lakini swala zima la vitambulisho vya wajasiriamali, na hakika mmejitahidi kufanya hii kazi, lakini japokuwa bado zoezi halijaenda kwa kasi kubwa sana, kwa sababu mpaka leo hii kuna mikoa mingine imekusanya 2% tu, mingine 3, mingine 5, wengine 4 wameweza kutoa vitambulisho hivi, lakini wengine wamefikia 100%, wengine 93%, wengine 94%. Jambo hili lina maelekezo maalum, na ndio maana wakuu wa mikoa Jumatatu tutahitajika kule Dar es Salaam kwa kazi maalum hii. Kwa hiyo naomba niwape tu nafasi nyingine kuwaeleza kwamba Jumatatu tunatakiwa Dar es Salaam kwa kikao kingine kidogo kwa ajili ya kuipeleka nchi yetu mbele.
Kwa sasa wachimbaji wetu na wafanyabiashara wa madini hawana maeneo maalum yanayowawezesha kufanya biashara ya madini, hali ambayo imechangia uwepo mkubwa wa utoroshaji wa madini nchini na hivyo kuikosesha serikali mapato stahiki. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kudhibiti utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Hata hivyo, pamoja na njia hizo, bado kunahitajika ubunifu zaidi ili tuweze kuziba mianya ya utoroshaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunazungumza na wachimbaji, imedhihirika chanzo kikubwa kinachosababisha watoroshe madini, pamoja na sababu nyingine, lakini chanzo kikubwa kabisa ni kukosekana kwa hayo masoko ambapo wakisha kuchimba watapeleka. Kwa hiyo hii inawapa kishawishi kikubwa cha kutorosha. Kwa hiyo sheria ya madini ya mwaka 2010 ilifanywa marekebisho mwaka 2017 kupitia sheria ya The Written Law Miscellaneous Amendment Act 2017. Maeneo muhimu yaliyofanywa marekebisho ni pamoja na kuanzishwa kwa masoko ya madini, yani mineral and gem houses, ambayo itajumuisha minada ya madini, masoko ya madini na vituo vya malipo na makabidhiano, yani clearing houses. Vile vile kuanzishwa kwa akiba ya taifa ya madini katika Benki Kuu ya Tanzania. Akiba hiyo itakuwa sehemu ya mrabaha wa madini yaliyosafishwa na madini yaliyokamatwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo mengine ambayo yaliguswa na marekebisho hayo ya sheria ni kuanzishwa kwa maghala ya serikali kwa ajili ya kutunzia madini na vito yaliyoanzishwa hapa nchini, ambayo inaeleza kwamba kila mchimbaji kuwa na sehemu maalum ya kuhifadhia madini baada ya kuyachimba katika mgodi wake. Mchimbaji anatakiwa kuhamisha madini hayo kutoka kwenye ghala lake na kuyapeleka kwenye maghala ya serikali ndani ya siku 5 kwa ajili ya kusubiri kusafirishwa au kusafishwa kwenda kwenye refinery au kuuzwa au kusafirishwa nje ya nchi. Madini yote hutakiwa kuongezwa thamani kabla ya kusafirishwa au kuuzwa nje ya nchi. Kampuni zinazojihusisha na utafiti na uchimbaji wa madini kununua bidhaa na kutumia huduma zinazopatikana hapo nchini katika kuajiri raia hasa wakada ambazo Watanzania wapo. Maana tumekuwa pia na changamoto kubwa, unakuta kwenye mgodi kazi ambayo ingeweza kufanywa na Mtanzania amekuwepo raia wa kigeni. Kwenye migodi mingine unakuta security manager tu sio raia wa Tanzania, ni mgeni. Kwa hiyo sheria hii sasa imefunga hiyo milango, imewapa fursa zaidi wa Tanzania kushiriki kwenye usimamizi, kufaidi matunda ya uwepo wa madini kwenye nchi.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa na maafisa madini wote, kwa muda mrefu sasa Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kuhusu sekta ya madini kuchangia ipasavyo kwenye pato letu la taifa, lakini pia kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wetu. Sekta hii imekuwa na matatizo mengi, na baadhi ya matatizo hayo ni utoroshwaji wa madini na migogoro kwa wachimbaji, hususani wachimbaji wadogo, kati yao na serikali, miongoni mwao wao wenyewe, Kati ya wachimbaji wadogo na wakati, wadogo na wakubwa, jambo ambalo limekuwa kero kubwa sana kwa serikali, lakini pia limekuwa halileti matumaini kwa wachimbaji wote wa madini. Jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kuhakikisha kuwa changamoto hizo za migogoro zinaondolewa kwa lengo la kuongeza tija kwenye sekta hii. Hivyo napenda mfahamu kuwa ninyi mna nafasi kubwa sana ya kulifanyia kazi sekta hii ili iweze kuleta manufaa yanayotarajiwa na taifa letu. Jambo la muhimu hapa ni kuhakikisha kuwa mnafanya shughuli zenu kwa kufuata sheria na taratibu zinazosimamia sekta hii ya madini, lakini pia mnajenga tabia ya kukutana na wadau wote wenye changamoto mbalimbali kwenye sekta hii ya madini ili kutambua changamoto, kuainisha namna ya kuzitatua, lakini pia kupeana majukumu kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zilizoko kwenye sekta ya madini. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa wote kwa pamoja, katika kukabiliana na changamoto hizo nilizozitaja, hasa za utoroshaji wa madini kuwa ni moja kati ya jambo kubwa, Mheshimiwa Rais aliagiza kuanzishwa kwa masoko ya madini. Naomba nitoe rai kwa Wizara ya Madini pamoja na wakuu wote wa mikoa kutekeleza maagizo hayo haraka iwezekanavyo.